Kwa kimsingi kama jana ambavyo niliwabrifu ndugu waandishi wa habari kwamba tangu jana na juzi tulikuwa tunasikiliza pingamizi ambalo alileta Tundu Lissu akipinga utaratibu ambao ulifanyika kule kwenye Komito Court, yani kwenye kesi ya kwenye mahakama ya ukabidhi. Sasa juzi na jana ilikuwa inaendelea, na kama mnakumbuka juzi alifanya mawasilisho Tundu Lissu, na alipomaliza jana wakaanza upande wa serikali kujibu mawasilisho yake, na leo asubuhi wamemalizia na ameanza Lissu kufanya mawasilisho ya mwisho. Yaani ukiweka pingamizi wewe unaanza kwanza unafanya wasilisho la kwanza, alafu wanakuja wao wanajibu upande wa serikali, wakimaliza unakuja unafanya majumuisho. Kwa hiyo leo baada ya upande wa serikali kumaliza asubuhi, Lissu ameanza kufanya majumuisho, lakini hajamaliza kwa sababu ana majumuisho marefu ambayo pia yanahitaji kupitia kesi mbalimbali ambazo upande wa jamhuri wamezileta ili naye azisome, kwa sababu amepewa leo tu hizo kesi ni nyingi na hakuwa na muda wa kuzisoma. Kwa ameomba akazisome, alafu kesho atakuja kumalizia kuzijibu. Kwa hiyo kimsingi ni bado swala la uwasilishaji wa hoja juu ya pingamizi la Tundu Lissu unaendelea na utaisha kesho tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambapo kesi itakuja saa 3 kamili asubuhi kuendelea. Kimsingi leo amefanya mawasilisho mengi, lakini kikubwa alikuwa anasisitiza kwamba kwa mujibu wa sheria ambayo inaitwa The Presidential Affairs Act, rais hazuiliwi, hana kinga ya kuja kuwa shahidi mahakamani. Ana kinga kwa mujibu wa katiba ibara ya 46 ya kutokushtakiwa kwa makosa yoyote anayoyafanya ya jinai au ya madai akiwa madarakani. Lakini ikiwa ni kwenye swala la kuja kutoa ushahidi, bado anawajibika kuja kutoa ushahidi, isipokuwa tu halazimishwi. Kwa mujibu wa sheria inasema hatolazimishwa. Kwa hiyo akipewa na akaona ana haja ya kuja kutoa ushahidi anaweza kuja. Hicho ndicho alichokuwa akizidi kusisitiza kwamba anashangaa sasa ni kwa nini alipokuwa mahakama ya Komito, yani kule Kisutu, walikataa kuandika watu ambao yeye alikuwa anataka waje kuwa mashahidi wake. Kwa kile ni kinyume, kitendo hicho ni kinyume na sheria.